Ameahirisha mpaka wiki ijayo Jumatano, na ikumbuke kwamba kesho tutakuwepo tena hapa kwa ajili ya kesi nyingine, na upo wakati ambao nasema ingekuwa mipango ya Mungu inaweza ikaendeshwa na mwanadamu, tungemwambia Mungu aruhusu wafanye wanalolitaka ili iishe shauku yao. Akiri kwamba ni aibu sana kuwa mikononi mwa waovu, aibu sana kwa mikononi mwa waovu kwa muda wote huu, na Mungu akiwa hajafanya chochote kuonyesha kwamba yupo pamoja nasi. Si kwamba Mungu hayupo, si kwamba hakuna anachokifanya, si kwamba hakuna alilolifanya, lakini hii inaweza ikawapa waovu nguvu za kufanya uovu mwingi sana juu ya mtu yeyote atakayejaribu kuishi kwa haki, akitumia mtaji huu namna hii waliofanya kwenye maisha yangu. Lakini kama nilivyosema, hatuwezi kumpangia Mungu afanye nini. Daima tumekuwa tukisema mapenzi yake na yatendeke, mapenzi yake na yafanyike. Nachojua ni kwamba si dhaifu kihivyo, ni Mungu wa haki, ni Mungu mtawala, ni Mungu msemaji wa mwisho. Yuko hivyo hata kama atanyamaza kwa miaka 10 baadaye. Anajua mtaji mmoja wa waovu ni kwamba mtu wa Mungu, hata kama Mungu wake ataingilia kati, tutakuja tu kumwomba msamaha kwamba 7 mara 70.
Mara 70. Haya.
Samehe 7 mara 70 mtumishi, kama hujasamehe basi wewe sio mtumishi wa Mungu. Najua ndio mtaji wa waovu, kufanyia uovu wote wanaotaka kukufanyia. Mtaji wao ni huo, kwamba huyu tukimfanyia uovu aina yoyote, tukifika mwisho tukawa na mazingira magumu, tunamwambia tu tusamehe mtumishi, wewe ni mtumishi wa Mungu, tusamehe 7 mara 70. Ila ninachotahadharisha na kuweka vizuri ni kwamba msamaha huwa hauondoi adhabu. Ndio maana Adam alisamehewa, lakini Eden alifukuzwa na alianza kula kwa jasho. Daudi alisamehewa, lakini mtoto wake alikufa na alianza akimbizwa na mtoto wake Absalomu kwa miaka mingi akiwa mapangoni na katika maeneo mengi yenye dhiki na mateso mengi. Kwa hiyo ule msamaha wanaotegemea wa kidini ule wenyewe upo wenyewe, hata kabla hawajaomba msamaha wameshasamehewa, lakini naamini kabisa kwamba mwisho wa yote itakuweko jambo ambalo Mungu atafanya kwenye kizazi chochote ambalo litakuwa fundisho ama litakuwa ishara Mungu kumtetea mtu wake. Kazi ngumu sana kuongelea nguvu za Mungu kwenye maeneo kama haya. Ni kitu ambacho kwa sehemu kubwa hata waovu wana haki ya kudhihaki. Kwamba wewe jua hicho unachoita Mungu ni mangumashi. Mungu gani awe kimya kwa wakati wote huu na kwa yote tuliyokufanyia? Na mimi niseme sina kingine cha kukiabudu, sina kingine cha kukitaja, sina kingine cha kukiamini, hata kama huyo Mungu hafanyi chochote na hajafanya chochote.
Kweli.
Mimi kwangu ndiye mwanzo wa maisha yangu,
Amen.
na kwangu ndiye nayejua ndiye mwisho wa maisha yangu, ndiye mwamuzi wa mwisho wa niwe wapi, ndiye aliyefunua niwe Tanzania, ndiye aliyefunua niwe hapa, na kwangu naamini ndiye aliyeruhusu kila kinachoendelea. Kwa hiyo hata kama hana nguvu, basi ndio Mungu wangu.
Amen.
Hata kama hawezi, basi ndio Mungu wangu.
Amen.
Niwe na machache kwa leo, kwa kuwa kesho pia tutakuwa hapa kulingana na hali ilivyo. Kwa vile kesho tutakutana na picha itakayotoa mwelekeo wa tunaelekea wapi kulingana na intelijensia. Unajua kabisa kesho tutakuwa na picha ya uelekeo wa moja kwa moja. Tutakuwa na picha ya uelekeo wa moja kwa moja wa tunakwenda wapi na hali itakuwaje. Itoshe kusema hayo, seme hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, nyesheni mapito yake. Heri mtu yule atakayefungwa, atakayeteswa, atakayefiwa,